Bwana, moja kati ya habari ambazo zimetrend kweli kweli huko mtandaoni bwana ni habari kuhusiana na mke wa kaka wa Diamond Platnumz. Hapa tunamzungumzia Romy Jones, ambapo mke wake anayefahamika kwa jina la K Jones ambaye wameoana zaidi ya miaka 10, wako pamoja bwana hawa, lakini ndo hivyo tena, hivi karibuni bwana kuna taarifa ambazo zimesambaa mtandaoni ambapo zimeibua mjadala mzito kweli kweli. Kaka wa Diamond Platnumz Romy Jones bwana ameibua mjadala mzito baada ya mkewe kuweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anaelezea kwamba yeye kwa sasa hivi sio mke tena, sio mke wa Romy Jones. Hapa kupitia posti ambayo ameiweka ameandika kwamba mimi sio mkewe mama na wala sijamlazimisha kuposti mwanao. Kuna ujumbe alituma, kwa nini mfike huku? Kama mwanao ameamua haya, kwa nini nifanyike kama adui na mtu kafanya kwa mapenzi yake? Mama mzazi wa Romy Jones bwana amekuja ameibua mazito kweli kweli. Hapa kuna page imekuja kuripoti kiundani zaidi akiwa ameandika kwamba mama wa msanii Romeo maarufu kama Romy Jones, kaka wa Diamond Platnumz, ameamua kuvunja ukimya na kutoa maelekezo kuhusiana na mijadala ambayo inaendelea mitandaoni kuhusiana na maisha ya ndoa ya mwanae. Kupitia ujumbe wake ameelezea kuwa chanzo kikuu cha sintofahamu hiyo ni uamuzi wa Romeo kuoa mke wa pili. Yaani kwamba kaka wa Diamond Platnumz Romy Jones ameoa mke wa pili na ndio maana mkewe wa kwanza huyo K Jones amekuja kumind au bwana, na akatangaza kwamba yeye na Romeo na Romy Jones sio wanandoa tena. Amesema kuwa suala hilo limekuwa likielezwa kwa upande mmoja pekee huku baadhi ya ukweli ukiwa umeachwa nje. Kwa mujibu wake, Romeo alifanya maamuzi yake binafsi kutokana na sababu zilizotokana na maisha yake ya ndoa na hakulazimishwa na mtu yeyote yule kufanya hivyo. Lakini pia aidha, Mama Romeo amesema kwamba anatamani sana kuona amani, upendo na heshima zikirejea ndani ya familia huku kila upande ukipata nafasi ya kusikilizwa kwa usawa. Mama Romy Jones ambaye huko mitandaoni kama vile Instagram anafahamika kwa jina la Mama RJ Collection ameandika kwamba bwana, mimi Mama Romeo nataka niondoe utata kidogo hapa. Sababu kubwa iliyonifanya nije huku kwenye mitandao ni kusema yaliyo moyoni mwangu, ni kwa sababu nimeumia na nimeona mambo yameelezwa upande mmoja tu. Nataka kuweka wazi ukweli uliotokea kwa sababu naamini kwamba amani ni kuelewana na ni muhimu kuliko ugomvi. Akaendelea hapa mama wa Romy Jones akasema kwamba sababu ya kila kitu kinachoendelea kwa mwanangu Romeo ni kuoa mke wa pili, na hili jambo bwana alipoambiwa mke wake K ndiyo sababu ya yeye kuanzisha vita. Sisi ni Waislamu na mkwe wangu huyu ni Muislamu na anajua kwamba siku zote mwenzie anaweza kuongeza. Mama Romy Jones akaendelea kusema kwamba naumia kuona kama lawama zote zinaelekezwa sehemu moja, wakati sisi sote tunajua kwamba hali ilivyokuwa. Mwanangu alifanya maamuzi yake yeye mwenyewe na kuna sababu zake ambazo zilitokea ndani ya ndoa na maisha yake. Kama iliamuliwa kuzungumzia jambo hili mbele ya watu, basi ningependa pia sababu zote zielezwe kwa haki, sio upande mmoja tu. Kila mtu ana hisia zake, lakini ukweli wote unapaswa kusikika.
Pia vile vile kuna jambo liliniumiza sana kuona baada ya hapo mtu analazimishwa kuposti na kuomba msamaha. Nimeona ujumbe na mawasiliano yaliyokuwa yanaendelea na imenifanya nijiulize kama ni kweli hayo yaliyokuwa yametokea, kama ni kweli hayo yamekuwa yametoka moyoni au kulikuwa na msukumo kutoka kwa wengine. Mama Romy Jones akaendelea kusema kwamba mimi kama mama nawapenda wakwe wangu wote, sina chuki na sitaki kuona familia ikigawanyika. Nilichotamani ni amani, heshima na kila mtu kusikilizana. Kila mmoja ana nafasi yake na kila mmoja anastahili kuheshimiwa. Nimeamua kusema haya si kwa kuanzisha ugomvi, bali kwa sababu ninaamini ukweli, upendo na mazungumzo ya wazi ndiyo yanaweza kuleta suluhisho. Akamalizia hapa Mama Romy Jones kusema kwamba na sisi Waislamu tumehalalishwa kuoa mke wa pili na watatu. Huyo ni Mama Romy Jones ameandika hivyo, lakini pia vile vile bwana Romy Jones mwenyewe pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha na kuweka maelezo kwenye caption kwamba kukiri kwamba ni kweli yeye ameoa mke wa pili na ndiyo sababu ya sekeseke ambayo linaendelea huko mtandaoni. Romy Jones ameandika hapa, bwana, nimeoa mke wa pili, ndiyo naomba nikiri hilo. Mke mkubwa hakukubaliana na hilo na ndiyo sababu ya kuposti na kuandika yote aliyoyaandika. Kama kuna shehe, baba, mama, mjomba, shangazi, naomba aongee na mke mkubwa arudi nyumbani tuendelee na maisha. Romy ameendelea kusema kwamba nampenda na sipo tayari kumpoteza kwa namna yoyote ile. Ndugu jamaa na marafiki, naomba msaada wenu. Akaendelea hapa Romy Jones kusema kwamba sipo tayari kwa ugomvi na sipo tayari kumwacha yoyote kati ya wake zangu wote wawili. Akamalizia hapa Romy Jones kuandika kwamba naandika haya kwa akili zangu timamu na kuto kulazimishwa na mtu yoyote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ameandika hivyo Romy Jones. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Romy Jones bwana ameoa mke wa pili, lakini mke wake wa awali alikuwa hajakubaliana na hilo. Romy Jones akaamua kuoa hivyo hivyo, na baada ya hapo ni kwamba mke wake wa awali ameamua kuondoka na kuanzisha ngori mtandaoni, lakini Romy Jones ameomba mkewe arudi nyumbani. Ameomba ndugu jamaa na marafiki wamshauri mkewe arudi nyumbani, kwani anawapenda wote wawili, huyu wa zamani na mpya ambaye ameamua kumwoa hivi karibuni. Romy Jones ameambatanisha ujumbe huo pamoja na picha ikiwa inamuonyesha akiwa yuko na mkewe huyo mpya.